Karibu tena kwenye darasa na Dr. Shafii The Don. Na siku hii ya leo tunawaangazia maana za ndoto zinazohusiana na kifo. Unaweza kumpigia Dr. Shafii The Don kwa kuanza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Shafii The Don anasema ndoto za kifo zinaashiria mambo ya dini, rushwa, kupanda kimaisha katika dunia, na maana hasa inakuwa pale mtu anapoota amebebwa kwenye sanduku au jeneza katika mazishi yake, kusafiri, umaskini na ndoa. Ukiota umekufa, maana yake ni kwamba utapata kazi yenye mamlaka au utafanya kazi kwa mtu mwenye uongozi, aidha wa dini au serikali. Ukiota umetiwa kaburini na unazikwa, hiyo ni ishara ya kwamba utakufa masikini. Ukiota mtu amekufa na wewe bado unaamini kwamba mtu huyo yuko hai, hiyo ni ishara ya kwamba mtu huyo atakuletea ujumbe mzito wa kimungu. Ukiota umekufa lakini huna dalili za kufa na watu waliopo hawalii wala hakuna dalili za maombolezo, maana yake ni kwamba utawadhibiti wapinzani wako au wafanyakazi wenzio au watu unaofanya nao kazi, lakini utapoteza mali zako. Ukiota umekufa na ukaona kwamba unaonekana kama maiti na umevishwa sanda, maana yake ni kwamba utapata matatizo ya kidini. Ukiota watu wana majonzi na kukulilia kwamba umekufa, hiyo ni ishara ya wewe kupanda hadhi yako au kupata cheo katika dunia. Ukiota umekufa na ukazikwa, ni ishara ya kwamba unaweza ukaishi muda mfupi na ukafa bila ya kutubu madhambi yako. Ukiota umetoka kaburini kwako baada ya kuzikwa, hiyo ni ishara ya kwamba utatubu madhambi yako. Ukiota umekufa na watu wamekubeba kwenye mabega yao wanakupeleka kukuzika, hiyo ni ishara ya kwamba utawashinda maadui zako na unafaa kwa kiongozi. Ukiota umekufa halafu ukawa hai au ukafufuka, hiyo ni ishara ya kwamba utapata utajiri na ufukara utaondoka, au utatubu dhambi zako na kurudi salama kwa yule aliyesafiri. Ukiota unaona kifo cha mwanamke ambaye humfahamu, hiyo ni ishara ya ukame au kukosekana kwa mvua katika sehemu yako. Ukiota mwanamke huyo amefufuka, ni ishara ya kupata mvua kubwa. Pia Dr. Shafii The Don anasema ndoto za kuota mwanamke amekufa ni ishara ya kifo cha mtoto. Ukiota mtu aliyekufa na kuambia kwamba yeye hajafa, hiyo ni ishara ya kwamba huko aliko ana hali nzuri. Ukiota unabeba maiti, maana yake ni kwamba utabeba chakula utakachopewa na mtu ambaye hapendi mambo ya dini wala hapendi mambo ya Mungu. Ukiota umebeba maiti katika njia ambayo ni tofauti na ya watu wengine na unakwenda kumzika, hiyo ni ishara ya kwamba utapata fedha za haramu.
Nondo za Shafii The Don.
Ukiota unabeba maiti na unakwenda kumzika, hiyo ni ishara ya kwamba utafanya kazi kwa kiongozi wa kisiasa. Ukiota unamwona mtu aliyekufa akiwa mgonjwa, hiyo ni ishara ya kuwa huko aliko ana matatizo makubwa. Ukiota wakazi wa makaburini au watu wakitoka kwenye makaburi yao wakavamia chakula na kukila, hiyo ni ishara ya kupanda kwa bei ya chakula. Ukiota maiti wanakunywa maji ya bombani au kisimani, ni ishara ya kutokea maradhi mabaya. Ukiota mtu aliyekufa na kufa tena halafu anatembea au anawatembelea watoto wake au familia yake, hiyo ni ishara ya kwamba huyo aliyetembelewa atakufa. Kama ukiota huyo mtu aliyekufa hakuna mtu anayemlilia au kuomboleza, hiyo ni ishara ya kufanyika harusi. Ukiota mtu aliyekufa anazungumza jambo kuhusu yeye mwenyewe, basi jambo hilo ni la kweli. Ukiota maiti anakuambia chochote halafu kitu hicho hakikutokea, basi utakuwa na matatizo na ndoto zako. Ukiota unamwona aliyekufa akiwa nadhifu na amevaa nguo nyeupe au ya kijani, basi hiyo ni ishara ya kwamba huko aliko ana hali nzuri. Ukiota unamwona aliyekufa akiwa mchafu na analia, hiyo ni ishara ya kwamba huko aliko yuko katika hali mbaya. Ukiota unamswalia maiti, hiyo ni ishara ya kwamba umwombee maiti huyo au umtembelee kaburini kwake, au utakuwa mstari wa mbele kupingana na watu wenye roho mbaya, au utaagana na mtu anayesafiri kwenda mbali, au utahudumia wasiojiweza. Ukiota mke wako amefariki halafu akafufuka, hiyo ni ishara ya kupata faida kubwa katika biashara au kupata mavuno makubwa katika shamba lako.
Ukiota umeona maiti imetupwa, hiyo ni ishara ya kwamba utaokota fedha. Ukiota unatembea nyuma ya mtu aliyekufa, hiyo ni ishara ya kwamba utafuata nyayo zake. Ukiota vita katika mji, ni ishara ya kwamba kiongozi wa dini atafariki au amekufa. Ukiota umekufa bila sababu yoyote kama kuugua au kuonyesha hali yoyote ya kufa, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu. Ukiota umekufa kwa kupata matatizo makubwa au kuugua maradhi makubwa, hiyo ni ishara ya kwamba hutendi haki kwako wewe mwenyewe na kwa watu wengine. Ukiota umekufa na umewekwa kwenye mkeka au busati, hiyo ni ishara ya kwamba utapata mafanikio ya kidunia. Ukiota umekufa na umelala kwenye takataka, hiyo ni ishara ya kupoteza cheo chako. Ukiota umekufa na umelala kitandani, hiyo ni ishara ya kwamba utanufaika na familia yako. Ukiota umesikia habari za kifo kwa mtu ambaye hafahamiki, hiyo ni ishara ya kwamba uwe mwangalifu na mafanikio unayoyapata katika shughuli zako, kwa sababu unaweza kuhusishwa na kashfa za kidini. Ukiota mtoto wako wa kiume amefariki, hiyo ni ishara ya kwamba utanusurika na maadui zako. Ukiota mtoto wako wa kike amefariki, ni ishara ya kwamba utapata ufumbuzi wa matatizo yako. Ukiota umekufa na ukazikwa, hiyo ni ishara ya kwamba utapata uhuru. Vinginevyo, kama ulipewa mali au kitu uhifadhi, basi mwenye kitu hicho atakitaka umrudishie. Ukiota umekufa na ukazikwa, maana yake ni kwamba utaoa au utaolewa. Ukiota mgonjwa ameoa katika ndoto, ni ishara ya kwamba mgonjwa huyo atafariki. Ukiota mtu alieoa amefariki na akazikwa, hiyo ni ishara ya kwamba atamwacha mkewe au atavunja uhusiano wa kibiashara na mshirika wake, au atatengana na ndugu zake, au atahama kutoka nchi hiyo kwenda nchi nyingine, na kama akiwa ameshahama basi atarudi kwao. Ukiota ndugu yako amekufa, maana yake ni kwamba adui yako atafariki au wewe utahifadhi fedha nyingi. Ukiota unatembea katika kundi la maiti, maana yake ni kwamba utafanya urafiki na watu wasiokuwa na maana. Ukiota unatembea na maiti, hiyo ni ishara ya kwamba utapata safari ndefu au ishara ya kupata faida kutoka katika safari yako. Ukiota unakula nyama ya maiti, hiyo ni ishara ya kwamba utapata furaha. Ukiota umelala juu ya meza ya kuoshea maiti, hiyo ni ishara ya kwamba dhambi zako zitafutwa au utalipa deni lako. Ukiota maiti anakuambia umfulie nguo zake, hiyo ni ishara ya kwamba anahitaji umfanyie maombi kwa yale aliyokukosea, au anakuhitaji wewe umlipie madeni yake anayodaiwa, au umwombee kwa watu aliwakosea wamsamehe. Ukiota unafua nguo za maiti, hiyo ni ishara ya kwamba utapata nafuu katika matatizo yako. Ukiota unasafirisha maiti kwenda makaburini, hiyo ni ishara ya kwamba unayoyafanya yako sawa. Ukiota unasafirisha maiti na ukawapeleka sokoni, hiyo ni ishara ya kwamba mali zako unazotaka kuziuza zitanunuliwa upesi. Ukiota maiti anakwambia anaumwa na kichwa, hiyo ni ishara ya kwamba anapata matatizo ya kuulizwa maswali kutokana na yeye kukiuka dini. Ukiota kwamba baba yako au mama yako aliyekufa anaishi tena, hiyo ni ishara ya kwamba utapata nafuu ya maisha na utaondokewa na hofu ya maisha. Ukiota maiti analalamika kuhusu jicho lake, basi ni ishara ya kwamba anapata matatizo kuhusu deni analodaiwa na mke wake au mirathi aliyoiacha ambayo alitumia vibaya. Ukiota maiti analalamika kuhusu mkono wake wa kushoto, hiyo ni ishara ya kwamba anapata matatizo kuhusu haki ya ndugu yake au mshirika wake wa biashara au kiapo cha uongo alichowahi kukifanya.
Nondo za Shafii the Don.
Ukiota maiti analalamika kuhusu upande wake mmoja kumuuma, hiyo ni ishara ya kwamba anapata matatizo kuhusiana na kuvunja uhusiano na familia yake na kushindwa kutekeleza wajibu wake kuhusiana na nyumba yake. Ukiota maiti analalamika kuhusu nyayo zake, hiyo ni ishara ya kwamba anapata matatizo kuhusiana na utajiri ambao aliutumia kwa njia za uongo na njia za udanganyifu alizokuwa akizipatia mali zake. Ukiota unampa maiti chakula na kinywaji, hiyo ni ishara ya kwamba utapoteza pesa zako. Ukiota unampa maiti nguo ya kuvaa, hiyo ni ishara ya kwamba utapata uadui na maradhi. Ukiota maiti amekupa sanda yake, hiyo ni ishara ya kwamba utakufa. Ukiota chochote unachopewa na maiti katika ndoto ni ishara ya habari nzuri na baraka kwa ujumla. Ukiota maiti amekushika mkono na mnatembea kwa pamoja, hiyo ni ishara kwamba utapata pesa katika njia ambazo hukuzitegemea. Ukiota unazungumza na maiti, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu.
Ukiota unambusu mtu anayefahamika ambaye amefariki dunia, hiyo ni ishara ya kwamba utapata kile ambacho alichokuwa nacho. Ukiota unafanya mapenzi na maiti katika kaburi lake, hiyo ni ishara ya kwamba utazini au utachanganyika na watu waovu au utapoteza pesa zako kwa kutapeliwa. Ukiota mwanamke aliyekufa amekuwa hai halafu ukafanya naye mapenzi, hiyo ni ishara ya kwamba unajuta kwa yale uliyoyafanya na utapata hasara usiyoitegemea. Ukiota unafunga ndoa na maiti na ukaenda kuishi naye katika nyumba yake, hiyo ni ishara ya kifo. Ukiota unamfuata maiti na ukaingia katika nyumba usiyoijua, hiyo ni ishara ya kwamba unakaribia kifo chako. Ukiota unapingwa na maiti, hiyo ni ishara ya kwamba hukubaliani na Mungu wako na umefanya dhambi ambayo unatakiwa umwombe msamaha. Ukiota mtu aliyekuwa hai anampinga maiti na maiti huyo anakubali kupingwa, hiyo ni ishara ya kwamba utatekeleza yale ambayo maiti alitaka yatekelezwe katika usia wake. Ukiota umelala na maiti katika kitanda kimoja, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu. Ukiota maiti wametoka katika makaburi na wanauza vitu, ni ishara ya kwamba mali zitadorola katika masoko. Ukiota maiti anafanya tendo zuri katika ndoto hiyo, ni ishara ya kwamba anakutaka kwamba wewe ufanye hivyo. Ukiota mama yako amefariki, ni ishara ya kwamba utapoteza mali zako zote pamoja na starehe zako na kupata matatizo ya kimaisha. Ukiota unajibu wito wa maiti, maana yake ni kwamba utamfuata. Ukiota maiti anazama katika maji, ni ishara ya kwamba utajihusisha katika dhambi mbaya kupita kiasi. Ukiota maiti wengi wametoka katika makaburi yao na anakwenda kwenye nyumba zao, hiyo ni ishara ya kwamba wafungwa wengi wataachiwa kwa msamaha. Ukiota kiongozi amefariki, hiyo ni ishara ya kwamba kuna udhaifu katika jeshi lake au serikali yake. Ukiota umefiwa na wazazi wako, hiyo ni ishara ya kwamba utapata matatizo ya kifedha. Ukiota umefiwa na mke wako, hiyo ni ishara ya kwamba raha ulizokuwa nazo zitakwisha. Ukiota umefiwa na mtoto wako wa kiume, hiyo ni ishara ya kwamba jina lako litakuwa kubwa baada ya wewe kufariki. Ukiota maiti anamwombea maiti mwenzie, hiyo ni ishara ya kwamba mambo unayoyafanya ni ya uongo au wewe unadanganya. Kwa leo inatosha. Kwa mengi mengine, wewe mtafute Shafii the Don kupitia simu namba 0692007575 au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Usisahau kusubscribe ili kupata elimu mbalimbali kutoka kwa Dr. Shafii the Don. Msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.
Nondo za Shafii the Don.